العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu katika iman, karibu katika somo letu la mirathi. Leo ni kuangalia mirathi ya ndugu wa kike wa baba mmoja mama mmoja, yaani khalisa. Basi iwapo marehemu ameacha ndugu yake wa kike khalisa, hali yake ya kwanza kabisa ni hajbu, kuzuiliwa. Iwapo marehemu yule ameacha baba ama babu, kwa mujibu wa rai ambayo ni nzito kwamba babu naye ni kama baba. Hali ya pili ni kurithi nusu ya mali ya marehemu. Hali ya tatu ni kuzidi fungu na kupata thuluthi mbili ya mali iliyoachwa na marehemu, iwapo huyu ndugu ana wenzake, yaani ni zaidi ya mmoja, wakawa ni wawili na kuendelea juu. Kwa ufupi, akiwa ni mmoja peke yake hupata nusu, na wakizidi hupata thuluthi mbili, 2/3 ya mali ya maiti. Hapa katika hali hizi mbili ya nusu na thuluthi mbili, kuna sharti ya kwamba huyo anayerithiwa marehemu awe ni mkiwa, yaani kitaalamu inaitwa kalala. Na maana ya kalala ni kuwa marehemu alipofariki hakuacha baba wala mtoto, na tukisema baba anaingia babu, na tukisema mtoto anaingia mjukuu. Katika hali hii ndugu akiwa pekee hujifaragua kwa nusu, na akiwa na wenzake hujifaragua kwa thuluthi mbili, 2/3. Hizo ni hali tatu. Hali ya nne, iwapo ndugu wa kike ana mwenzake ndugu wa kiume, baba mmoja mama mmoja, hapa watashirikiana kilichobaki baada ya warithi wengine kuchukua mafungu yao na kugawana kwa uwiano wa 2 kwa 1, yaani kaka atapata mara mbili ya kile anachokipata dada, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Na mfumo huo huitwa at-ta'sibu bilghairi, kama tulivyoona huko nyuma. Hali ya tano ni kwamba dada au ndugu wa kike wa mama mmoja baba mmoja atarithi kinachosalia iwapo marehemu aliacha binti, mtoto wa kike, au binti al-ibn, au mtoto mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume wa marehemu. Katika hali hii ndugu yeye ataambulia kitakachobaki, na mfumo huu huitwa at-ta'sib ma'al ghairi au al-asaba ma'al ghairi, kama tulivyoona katika darasa zilizopita. Hali ya mwisho au ya sita ni kwamba ndugu wa kike atarithi kwa mfumo wa kushirikiana na watoto wa mama wa maiti, yaani ndugu zake wa kwa mama. Iwapo marehemu ameacha mume na akaacha mama au bibi na akaacha ndugu zake wa kwa mama mmoja, na ikisha akaacha ndugu zake wa kiume wakiwa ni wanaume watupu au mchanganyiko wa wanaume na wanawake, haidhurishi. Katika hali hii utaona hapa kwamba mume peke yake anapewa nusu ya mali na mama au bibi anapata sudusi ya mali, 1/6. Halafu utaona fungu la ndugu wa mama mmoja, wao peke yao wanapata 1/3 ya mali, 1/3. Kwa hivyo ukija ukirithisha namna hii, hakuna kitakachosalia wala kubakia katika mali aliyoiacha marehemu. Sasa likajitokeza suala kwa utaratibu huu wa kuwapa mafungu kwanza, ndio kweli dada khalisa, yani wa mama na baba mmoja, akose apate yule ambaye ni wa mama mmoja? Ikaonekana kwamba lazima waingizwe washirikiane katika ile ile thuluthi watakaopata ndugu wa mama, waingizwe wagawane kwa usawa. Masala hii kimirathi huitwa alhajariya au alumariya au almushtaraka. Nadhani imefahamika, na hadi hapo ndio tumefikia tamati. Twamwomba Mwenyezi Mungu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.